Naitwa Joshua Justin na hii ni Kimswahili.
Tunataka power.
Karibu.
Mwenye nguvu tumuone. Babe nani? Anagombania wanawake.
Yeah, tazama. Tazama hapa juu pembeni hapa utaona video fulani, ndege aina ya bata wakipigana. Nataka nikuulize swali la uzushi kidogo. Unafikiri wanadaiana madeni? Hawa bata wanapigana, unafikiri wanadaiana madeni? Unafikiri wamezurumiana? Wamepiga kazi, wamepiga jobu mahali fulani, mmoja akataka kumtapeli mwenzie? Yeah, na kufikirisha kidogo, inafurahisha. Zinapigwa. Je, wanadaiana?
Mpaka tuone mshindi.
Siku moja wakati nipo jeshini, mwanajeshi mmoja alitushauri, alituambia, sema wakubwa ya wakubwa ya,
Mpaka tuone mshindi nani.
sikilizeni, sikilizeni, usije ukafanya kosa hili hata siku moja, usije ukatembea na mke wa mwanajeshi mwenzio. Sikilize kwa makini. Unaweza ukakuta ng'ombe wanapigana, mbuzi wanapigana, viumbe tofauti na binadamu, nakuta zinapigwa ngumi pale, hawajanywa kusema kwamba wamelewa, lakini zinapigwa mashwati. Kasema usije ukafanya kosa hili, usije ukatembea na mke wa askari mwenzio.
Unagombania wanawake.
Nazungumza nini hapa? Akasema askari ndiyo sapoti yako, askari mwenzio ndiyo kampani yako. Inaweza ikajitokeza siku moja mko vitani na vita imechacha, yule askari ambaye ulitembea na mke wake akaamua kukuramba shaba. Akishaulizwa kwa nini umemuua mwenzio, askari mwenzio, kwa nini umemuua? Anaweza akasema kwamba alikuwa anataka kutoroka vita huyu,
Unagombania wanawake.
kumbe ameongea uongo, kwa sababu uliwahi kutembea na mke wake na akajua na akatunza kichwani. Mwisho wa siku anakufanyia jambo kama lile. Kwa hiyo bata hawa zinapigwa kwa sababu ya mahusiano. Usitembee na mke wa mwenzio, usitembee na mke wa mtu, usitembee na mwanafunzi. Ile namna utakayoharibu maisha ya mwanafunzi, yale maumivu watakayopitia wazazi wake yale hayatakuacha salama.
Unagombania wanawake.
Huenda umeshafanikisha mara kadhaa, lakini ipo siku yale machungu ya wazazi, wameuza mashamba ya familia, wamejinyima kumsomesha mtoto, wewe umeenda umepiga mimba yule mtoto, binti karudi nyumbani kuzaa, yale machungu kuna siku hayatakuacha salama. Ya kuna mvua mvua, nafikiri tuishie hapa. Miundombinu zetu bado hazijawa vizuri, kwa hiyo kunapokuwa na changamoto fulani fulani inabidi tukatishe kipindi. Karibu, naitwa Joshua Justin na hii ni Kimswahili.
Unagombania wanawake.
Usisahau kusubscribe, dondosha comment tujue ulichopenda ni kipi. Usisahau kushare pia ujumbe huu kwa marafiki na jamaa ili wajifunze zaidi. Karibu.